Naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Joseph Konyo, Kamanda wa Polisi wa Mkoa wa Ruvuma, mkoa ulio kusini mwa nchi yetu. Watu wengi hawafahamu sana mkoa huu ni mkubwa, una square kilometers 67,372. Tukilinganisha na mikoa mingine kwa ukubwa wake ni kama mkoa wa tatu. Mkoa una vivutio vingi, kuna ziwa Nyasa, kuna mbuga ziko kwenye wilaya yetu ya Tunduru, wilaya ya Namtumbo na mambo mengi mazuri. Kwa namna ya pekee nachukua fursa hii kuwakaribisheni katika mkoa wetu wa Ruvuma, hususan katika mji wetu wa Songea, kwenye manispaa yetu ya Songea ambayo imekirimiwa kuwa na vitu vingi vizuri ambavyo kwa wale watakaofika watavishuhudia. Na ndugu wananchi, mnamo tarehe 30 mwezi huu wa 7 2022 katika manispaa yetu ya mji wa Songea tutakuwa na pambano la kimataifa kati ya Mtanzania Selemani Kidunda na Mkongomani Shimanga Katompa, pambano ambalo linatarajiwa kuwa la kusisimua kwa sababu itakuwa ni mara ya pili mabondia hao kukutana, kwa sababu mara ya kwanza walikutana Dar es Salaam. Walioshuhudia waliona jinsi ilivyokuwa pambano lenye kufurahisha, lenye kuleta hamasa. Kwa namna ya pekee sasa marudiano yatafanyika katika mji wetu. Niwakaribishe sana wananchi wa mkoa wa Ruvuma, hasa katika manispaa yetu ya Songea na miji ya karibu, mkoa wa Njombe na wilaya zetu za karibu zote, Mbinga, Nyasa Namtumbo, Tunduru. Ni fursa nzuri ya kuja kushuhudia pambano hilo kubwa la kimataifa ambalo naamini kwamba kila mmoja atatoka amefarijika. Lakini kwa namna ya pekee tunaamini kwamba Mtanzania atatuwakilisha kama inavyotarajiwa na kututoa kimasomaso. Ifahamike wazi kwamba wajibu wetu sisi ni kulinda raia na mali zao, lakini ni pamoja na kuhakikisha kwamba raia hao wanafurahia shughuli mbalimbali wanazozifanya kama za starehe na michezo. Mara nyingi kunapokuwa na michezo katika manispaa yetu, hasa hasa kwenye uwanja wa Majimaji, tumekuwa tukichukua hatua kadhaa kuhakikisha kwamba wananchi wanafurahia michezo inayokuja kama ya mpira wa miguu. Timu kubwa zimeshakuja hapa na nyewe mnafahamu kwamba usalama unakuwa ni wa kutosha sana. Hivyo niwahakikishie kwamba tumejiandaa kuhakikisha kwamba kile kilichotarajiwa kiweze kupatikana katika kiwango kinachostahiki, na sisi tuhakikishe kwamba watu mnafarijika kwa kukaa kwa starehe bila bugudha yoyote nje na ndani. Labda niseme tu kwamba wafanya biashara na watu mbalimbali ambao wana vitu mbalimbali ambavyo wanajua vinaweza vikasaidia mkusanyiko utakao kuwepo, basi muendelee kuhakikisha mnayaonyesha hayo ili wananchi waweze kufaidika na hayo yatakayo kuwepo kwa siku hiyo. Ni wazi mkusanyiko utakuwa mkubwa kwa ajili ya tukio hilo, ni faraja kubwa kwa mkoa wetu. Basi tuwakaribishe, sisi tunawahakikishia tutawalinda, mali zenu zitakuwa salama na mtarudi makwenu mkiwa salama. Karibuni sana mkoa wa Ruvuma katika manispaa yetu ya Songea. Kiki Songea.
Azam TV, burudani kwa wote.